Hadithi ya Mami Wata ni hadithi ya kizazi ambayo imepokelewa katika tamaduni nyingi za Kiafrika. Ingawa kuna tofauti katika hadithi, vipengele muhimu vinabaki kuwa sawa. Hadithi huanza na mwanamke wa kibinadamu ambaye alimpenda jini wa maji. Wawili hao walipendana na kuwa na mtoto pamoja, binti aitwaye Mami Wata. Mami Wata alirithi uzuri na neema ya mama yake, pamoja na nguvu na uchawi wa baba yake. Mami Wata alipokuwa mkubwa, alijulikana kwa uwezo wake wa kuponya na uwezo wake wa kudhibiti vipengele vya maji. Mara nyingi aliitwa kutuliza mawimbi wakati wa dhoruba au kuleta mvua kwenye maeneo yenye ukame. Alijulikana pia kwa uwezo wake wa kuleta bahati nzuri na utajiri kwa wale waliomheshimu. Walakini, Mami Wata hakuwa daima mwema. Katika baadhi ya hadithi, anaelezwa kama mchawi anayewavuta wanaume kwenye maji na kusababisha kifo chao. Katika hadithi hizi, Mami Wata anatumia uzuri na mvuto wake kuwavutia wanaume wafuatane naye kwenye maji, ambapo wanazama au kuondolewa milele. Lakini, licha ya tabia yake ya kuwa na upande mbili, Mami Wata bado ni mtu mashuhuri katika tamaduni nyingi za Kiafrika. Picha yake mara nyingi inaonyeshwa katika sanaa na vito vya mapambo, na jina lake mara nyingine linatumika kama ishara ya bahati nzuri na utajiri. Leo hii, watu wengi bado wanaheshimu na kumheshimu Mami Wata kama ishara yenye nguvu ya uzuri na siri ya ulimwengu wa asili. Hadithi yake inatumika kama ukumbusho kwamba asili ni yenye nguvu na isiyotabirika, na kwamba lazima tuheshimu asili.